Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again tumekutana hapa, lengo ni moja tu, ni kuzungumza mpira kwa lugha nyepesi sana. Wakati tukiendelea kusikilizia matokeo ya kikao cha Young Africans pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kikao ambacho kitatupa green light ya kutuambia dabi tunayo ama hatuna. Simba Sports Club wameendelea kuonyesha utofauti wao mkubwa sana kati yao pamoja na Young Africa na kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania na bendera yao wenyewe binafsi na kuipeperusha michezo kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa namna ya kitofauti kabisa. Hiyo unaweza sema Simba sasa imeshindikana, Yanga mwenyewe hawawezi kabisa. Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo Simba amekuwa akivifanya. Utakumbuka huu msimu Simba ameingia kandarasi refu sana na Jayrutty Company Limited, ambapo Simba watakuwa wanaingiza fedha nyingi sana kutokana na mauzo ya jezi. Lakini Simba wamekuwa wakijitanabaisha kimataifa. Hata ukiangalia kwenye CAF ranking Simba wanaonekana kuwa juu ya kikosi cha Young Africa. Sasa mda unavyozungumza nawe kupitia ukurasa wa Instagram, Ahmed Ally ameandika tumetunukiwa cheti cha Super Brand kama taasisi namba moja yenye chapa kubwa nchini na namba moja taasisi za kimichezo. Cheti hiki kimetolewa na Super Brands East Africa baada ya kufanyika kwa tafiti kwa kushirikiana na shirika la Ipsos. Taarifa zaidi akaandika kwamba watu waende kwenye application ya Simba. Mapema Simba wao wenyewe waliposti kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba majira ya saa 5 watakuwa wanatoa taarifa nzito, na watu labda wakadhania Simba angeenda kuzungumzia masuala mazima ya dabi, lakini Simba hajazungumzia jambo lolote kwenye dabi. Sana sana ameposti hiyo picha ambayo inaonekana wakikabidhiwa hicho cheti kizito sana ambacho kimepokelewa na mtu ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club, na huyu si mwingine ni Ahmed Ally. Utakuwa unajiuliza maswali kadha wa kadha. Kanyasi, Super Brand, ili upate iko cheti cha Super Brand ni sifa gani ambazo zinatumika? Kwanza, chapa yako inayotunukiwe cheti cha Super Brand lazima iwe imetimiza vigezo fulani vya hali ya juu vinavyothibitisha ubora, umaarufu, imani kutoka kwa wateja. Shirika la Super Brands ambalo hutoa vyeti hivi katika nchi mbalimbali hufuata mchakato rasmi. Kwa mfano, moja, ubora wa bidhaa ama huduma. Tunazungumzia quality. Chapa lazima ithibitishwe kuwa inatoa bidhaa, huduma bora zinazokidhi ama kuzidi matarajio ya wateja. Jambo la pili ni uaminifu wa wateja, reliability and trust. Inapaswa kuwa ni chapa ambayo wateja wengi wana imani nayo. Uaminifu unajengwa kwa muda kupitia uzoefu mzuri kwa wateja. Utofauti wa utaalamu unaowatofautisha watu. Chapa lazima ijitofautishe kwa namna tofauti sokoni, iwe ni kwenye ubunifu, thamani ya kipekee ama huduma za kipekee kwa wateja. Lakini pili, umaarufu wa chapa, brand reputation and recognition. Chapa inapaswa kuwa na umaarufu ama kutambulika vyema walengwa wake sokoni, umaarufu hasa kutokana na matangazo, historia, utendaji wao wa kazi. Mwisho ni udhibitisho na tathmini ya wataalamu. Mchakato wa uteuzi hufanywa na jopo la wataalamu wa masoko, brands councillor. Mara nyingine kura za umma huchagua. Hii inasaidia kuhakikisha kuwa tathmini si ya upande mmoja. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa, tunazungumzia muktadha mzima wa brands yoyote ile. Hata mimi naweza nikagombea, lakini nataka tuwe specifically kwenye masuala ya kimichezo. Katika timu ya mpira, mfano soka, inatunukiwa tuzo ya Super Brands, basi inapimwa kwa haipimi kwa mafanikio uwanjani peke yake, bali kwa ubora wake na chapa yake. So hii si shughuli ya unajua sisi tuna makombe mengi, unajua sisi bana ni kuna yule msemo anasema sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Na. Hapa wanaangalia ubora wa chapa, brand value ina maana gani kwa timu hiyo, na imejenga taswira kipekee na imara machoni pa mashabiki, wateja na jamii kwa ujumla. Nitakupa mfano. Mfano, jambo la kwanza ambalo nalitazama ni umaarufu wa chapa, brand recognition. Timu inatambulika hasa ndani na nje. Simba sasa hivi inatambulika nje ya nchi na hata kimataifa. Timu zote kutoka nje ya nchi ukiwauliza bwana ni timu gani kutoka Tanzania unaifahamu, Simba atatajwa. Ina mashabiki wengi, ufanisi mkubwa wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Simba wanaongozwa kwenye mitandao ya kijamii isipokuwa tu YouTube ndo wanazidiwa na Yanga. Lakini Jambo la pili ni uaminifu, loyalty and trust ya mashabiki. Mashabiki wake waonyeshe uaminifu mkubwa hata timu inapopitia vipindi vigumu. Simba wame improve iko kwenye eneo. Lakini pili kubwa zaidi, Simba walipitia wakati mgumu. Kwa mfano, watu walishanunua tiketi kwenda kucheki mechi kwenye uwanja wa Taifa, and then inatoka taarifa inabidi twende Zanzibar. Angalia the way ambavyo ilivyopokelewa. Timu inahusishwa na maadili mazuri, mfano heshima, mshikamano na kujali jamii. Lakini Simba pia wanajitoa, wana charity ambazo wanazitoa kwa watu. Jambo la pili ni uwasilishaji wa brand, tunasema brand presentation. Je, timu ina nembo, rangi, mavazi, mawasiliano ya kuvutia kitaalamu? Ahmed Ally ana mpinzani kwenye hilo eneo. Lakini ukivaa jezi ya Simba ama ukiona nembo ya Simba ama kitu chochote chekundu, haraka haraka ni nini unafikiria kwenye timu? Simba Sports Club. Lakini pia lazima iwe na matumizi ya teknolojia, vyombo vya habari, masoko na ubunifu. Kuna hiki kiswala cha Kigoma, Simba wamekuwa wakifanya hivyo, wamekuwa wakifanya hayo yote ambayo nimeulizia. Lakini pili, tunaangalia ushiriki wao kwenye jamii. Tunazungumzia community engagement. Timu inajihusisha vipi na miradi ya kijamii kama vile kusaidia vijana, elimu na afya? Simba wamekuwa wakifanya hivyo. Chapa bora huonekana kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Lakini jambo la tano ni mafanikio ya kibiashara, commercial success. Tunasema ina uthamini mkubwa bidhaa rasmi, merchandise, mapato kutoka kwa mashabiki. Simba nimekwambia msimu huu wamesaini contract ambayo inaweka historia ya kimataifa ya kuuza merchandise kwa maana jezi. Timu inavutia wadhamini wakubwa kutokana na hadhi yake. Hilo ni swala ambalo Simba wameimprove. Lakini jambo la mwisho ni urithi wa kihistoria, mafanikio ya muda mrefu na michango ya kipekee katika soka na kuongeza thamani ya chapa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vimempa Simba aweze kubeba, I mean aweze kupewa hiyo tuzo ya Super Brand. Lakini sasa wanaofanya huu utafiti ni akina nani? Ni Ipsos. Hii ni kampuni kubwa ya kimataifa inayojihusisha na utafiti wa masoko, market research, maoni ya wananchi, public opinion polls, pamoja na uchambuzi wa kitakwimu. Makao makuu yake iko Paris, Ufaransa, na ilianzishwa mwaka 1975 na mtu mmoja anaitwa Jean Charles Lange pamoja na Didier Troch. Hawa ndio walianzisha. Kazi kubwa ni tafiti za masoko kwa maana market research, tafiti za maoni ya umma opinion polls, uchambuzi wa tabia za watumiaji consumer behavior, lakini tafiti za mitandao ya kijamii social media listening. Lakini pia wanafanya tafiti za mawasiliano na matangazo. Wapo kimataifa. Ipsos inafanya kazi zaidi ya nchi 90 duniani ikiwemo Tanzania, Kenya, Nigeria, Afrika Kusini na nchi nyinginezo. Imeajiri maelfu ya wataalamu wa takwimu, saikolojia, masoko na sayansi ya jamii. Kwa hapa Tanzania, Ipsos imekuwa ikifanya tafiti nyingi sana za kisiasa, kibiashara, na imefanya tafiti pia kuhusu maoni ya wananchi kuhusu viongozi wa kisiasa, tabia za wapiga kura, matumizi ya vyombo vya habari na uchambuzi wa soko na bidhaa. Lakini pia mbinu ambazo wanazitumia kwenye utafiti. Kwanza kuna ile utafiti wa ana kwa ana, face to face interview. Kuna simu na mitandaoni, kuna vipindi vya majadiliano, focus groups, kuna na uchambuzi wa kitakwimu na data kubwa, big data analysis, ndicho kitu ambacho wanakitumia. Kauli mbiu yao wanasema change, wanaitwa game changers, ikimaanisha wana lengo la kuleta mabadiliko makubwa kupitia maarifa wanayoyapata, lakini pia kutokana na hizo takwimu. So mtu akikuuliza Simba wamepataje hiyo kuwa super brand East Africa, I mean kuwa super brand Tanzania, mpe hii linki, mwambie msikilize Kanyasi hapa, ameshamaliza kwenye uchambuzi na kila kitu kitaenda vizuri. Tunaendelea kusikilizia ni nini kitakachotokea kwenye mkutano wa Young Africans na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bofya kitufe cha subscribe, utakuwa umefanya kazi nzuri sana. Asante and bye bye.